Mimi nina kero ya ardhi. Nilinunua kiwanja mwaka 2010 eneo la Tazara, na hicho kiwanja nilipokinunua kwa ndugu yangu anaitwa Ndimbwa, na nilikinunua na nikakabidhiwa, na wakati ule ikiwa wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo taratibu zote za kisheria kuhusiana na kile kiwanja nilizifuata, lakini baada ya muda nilipotaka kukiendeleza kile kiwanja kulitokea mgogoro katika lile eneo, mgogoro wa soko, ambao huo mgogoro ulitusimamisha kutoendeleza yale maendelezo ya vile viwanja vyote ambavyo tulipewa na watu wa ardhi katika wilaya ya Mbozi wakati huo. Sasa kukawa na kesi kati ya halmashauri na wale waliovamia vile viwanja kwa ajili ya kutaka kujenga soko. Kwa hiyo sisi tukapewa stop order ya kutoendeleza yale maeneo, lakini kufika mwaka 2018, naeleza kwa haraka, kufika 2018 ndipo ambapo tulipewa taarifa kwamba kesi ya msingi iliyokuwa inaendelea kwenye yale maeneo imeisha, na hatimaye tukaambiwa vile viwanja vyetu tuviendeleze. Nilipotaka kuendeleza kile kiwanja nilikuta bwana mmoja ameshakiendeleza. Huyo bwana anaitwa Harold Siame. Siame amekiendeleza kile kiwanja, na hicho kiwanja hakikuwa kimoja, vilikuwa viwanja vitatu. Baada ya hapo nilikwenda kufuata taratibu halmashauri kujua ni kwa nini yule bwana ameendeleza kile kiwanja, viwanja vyetu, na swala langu lilifuatiliwa na halmashauri, na ndipo waliandika notisi ya kumwambia yule bwana aondoe yale maendelezo ya vile viwanja, na dokumenti zote na notisi ninazo hapa kwenye envelope yangu. Yule bwana walinipa 2018 Disemba 2018, ambayo itakiwa yule bwana avunje, ilikuwa Januari 2019, itakiwa avunje 2019 kama nasikosei, Januari avunje ili aondoe yale maendelezo. Lakini yule jamaa hakuyaondoa yale maendelezo. Kwa hiyo ilibidi niendelee kufuatilia. Nilifuatilia muda wote huo mpaka kufikia mwaka wa jana, ndipo niliamua kuhamisha shauri kulipeleka kwa mkuu wa wilaya, ambapo hilo swala liko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya migogoro waliamua kulifuatilia hilo swala na kulichakata. Baadaye wakatoa tena notice ya pili mwaka jana 2021. Hiyo notice nayo ilitakiwa yale maendelezo yaondolewe tarehe 21 mwezi wa 4 kama sikosei, mwaka wa jana, na pia hayo maendelezo hayakuondolewa mpaka tarehe ya final ilipofika, nani hayakuondolewa yale maendelezo. Ndipo nilipoanza kufuatilia kwa dasi pamoja na mkuu wa wilaya na wengine kuomba msaada wao wanisaidie. Lakini baada ya hapo ofisi ya mkuu wa wilaya ilisema kwamba halmashauri haikuwapa ushirikiano wa kutosha kulimaliza hili swala. Ndipo waliandika barua kuomba msaada kwako mkoani, na barua ilikuja mkoani. Niliitwa na mwanasheria wa mkoa pale ambaye yupo hapa kwenye meza yako, niliitwa na tulikalishwa pale, tulielezwa, kisha barua ikaandikwa kwa kamishina ili atoe maelekezo, afu maelekezo yakurudishie wewe mkuu wa mkoa. Lakini toka mwaka jana sasa nina miezi karibu 8 sijaelewi kitu gani kinaendelea mpaka sasa. Lakini kwa kumaliza, kamishina pamoja na idara ya ardhi mkoa pamoja na idara ya ardhi halmashauri ya Tunduma walikuja kwenye eneo la tukio kuja kuliangalia lile eneo na kulitathmini. Ilijulikana kwamba lile eneo linasoma jina langu na sidaiwi kodi yoyote ya ardhi katika lile eneo, sidaiwi. Lakini siku ile walipokuja kamishina pamoja na uongozi wote wa ardhi, yule mdaiwa ambaye aliendeleza lile eneo alikashifu watu mastafu wako, aliwakashifu pale pale na kuwatishia kuwapiga risasi. Alitishia kuwapiga risasi. Nasema hivi na wao ni mashahidi, wanaweza kaeleza, sizungumzi uongo, nasema kweli na mashahidi wapo.
Naona huyo bwana Harold Tiama. Sasa mheshimiwa, nitaka nikuombe, kama staff wako wanatishiwa, sisi wananchi, staff wako wanatishiwa, sisi wananchi tu, maana hata sisi wenyewe tunatishiwa, hata mimi natishiwa. Alafu anazungumza kwa kujitamba na kujidai, anasema hakuna mtu anayeweza kumuondoa pale na hajazaliwa bado mtu wa kumtoa. Yeye ni mwenyeji wa hapa na mzaliwa wa hapa, yeye ni Mnyamwanga, sisi wageni hatuwezi kumiliki lile eneo. Naomba msaada wako mkuu wa mkoa unisaidie, kwa sababu hili swala limekuwa gumu kwangu. Nashukuru kwa kufika kwako, nategemea litaisha.
Asante sana.
Na Nyondo kiko sahihi.
Na kweli mlitishiwa bunduki
Kimsingi kulikuwa na kauli hizo za vitisho, lakini kimsingi ndicho kilichotokea. Tulikuwa na kamishna wa ardhi mwenyewe msaidizi, tulikuwa na huyu bwana Mayaya afisa ardhi.
na vitisho vilitoka.
Kwa yule bwana tulikuwa tunaenda kufanya ukaguzi kwenye vile viwanja kwa lengo la kutaka kumaliza ule mgogoro, lakini yule bwana alikuja pale akiwa na hasira sana na kuongea kauli ambazo kidogo hazikuwa za kupendeza.
Yaani huyo mtu leo lazima mumkamate. Kwanza kwa kuzuia mamlaka serikali kufanya kazi zake, na pia na lugha za vitisho kwa nia kutaka kuua. Hii nchi inaongozwa kwa mujibu wa sheria, hayuko mtu aliyekuwa juu ya sheria. Yaani si anasema akamatiki, huyu leo alale ndani kwa kesi hizo mbili. Alafu kesi za ardhi tutakuja kutazama nani mwenye haki. Lakini hizi za jinai, yani sisi ndio tuna wajibu wetu huo. Ndugu zangu watu wa Tunduma, tuishi, tufanye biashara kwa mujibu wa sheria, kanuni na miongozo. Serikali ipo tena ipo hai. Tunatengeneza mazingira ya biashara, lakini hatujawahi kufikia kumwogopa raia, tena anayefanya jinai ya dhahiri. Hapana. Alafu mwanasheria, hebu tupe elimu. Mkimpa notice mtu avunje, kama hajavunja utaratibu ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kimsingi halmashauri ambao ndio wasimamizi wa hilo eneo wanaweza kutoa notice ya mtu kuvunja hilo eneo, lakini kama wanaona bado hawataki kuvunja kwa yale makosa ya kisheria, wanaweza kuomba amri ya mahakama, mahakama ikatoa amri, then wanaendelea na utaratibu wa kuvunja ile.
Mmeshafungua kesi mahakamani kwa ajili ya kuomba amri ya mahakama kwa pavunjwe ba? Kwa nini hamjafungua? Maanake hii ndio tunawapa kiburi, inaonekana kwamba katuweka mfukoni huyo bwana.
Mkuu wa mkoa, naomba nipokee tulifanyie kazi kwa sababu ndio hata mimi mwenyewe ndo nalisikia sasa hivi.
Wewe afisa ardhi, kwa nini hamjapeleka mahakamani kwenda kuomba kuvunja ile eneo kwa mujibu wa sheria?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri tulikuwa tunashirikiana na wenzetu wa ofisi ya sheria katika utekelezaji hilo. Sisi kama watu wa ardhi tunapotoa notes wasipoitekeleza, tunashirikiana na wenzetu wa ofisi ya ardhi.
Mpe mtu wa sheria tuambie kwa nini mpaka leo kesi haijaenda mahakamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli tulifanya taratibu za kuhakikisha kwamba tunachukua hatua za kisheria, lakini alipokuwa amepewa ile service ya notice ya kubomoa, akawa amekimbilia kufungua kesi Baraza la Wilaya la Ardhi la Vwawa Mbozi mwaka huu Januari, na hiyo kesi inaendelea, lakini ipo katika hatua za mwisho, kwa sababu kwa mujibu wa sheria halmashauri haitakiwi kushtakiwa kwenye baraza la ardhi la wilaya. Kwa maamuzi yatatoka muda sio mrefu, na kizuri zaidi kwenye ile kesi hata mlalamikaji akuunganishwa kwenye ile kesi. Kwa hiyo mlalamikaji haipo kwenye ile kesi, tumeshtakiwa sisi tu halmashauri. Kwa baada ya maamuzi yale
Nyinyi mmeshtakiwa kwa kesi ipi?
tumeshtakiwa kumpa ile notice ya kubomoa,
Ameshtakiwa, yani yeye kaenda kushtaki notice.
aenda kuchallenge ile notice ya kutaka baraza la ardhi Mbozi.
Amefungua mwaka huu. Notice nyinyi mlimpa lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Na niangalie jalada lile, lakini ni ya mwaka huu notice pia ile ya pili ambayo ilikuwa inaongelewa hapo ya kubomoa
Sio yule mzee amesema ya mwaka jana.
Hii hapa nyingine.
ni ya mwaka jana mwishoni ambayo amefungua kesi mwezi.
Ya mwaka hii ya mwezi wa 4 mwaka jana.
Ndio mheshimiwa.
Sasa mwezi wa 4 ukimpa notice mtu imeisha. Notice hii ilikuwa muda gani?
Ndani ya huo muda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa notice hiyo ndipo alipofungua kesi. Kwenye ndani ya huo muda, wakati muda haujaisha kwenye hiyo notice.
Umesema kesi imefunguliwa mwaka huu mwezi wa kwanza. Si ndio hivyo jamani nilivyosema? Umesema kwamba kesi imefunguliwa mwaka huu mwezi wa kwanza. Na nimekuuliza notice ukasema na notice nayo umetoa mwezi wa kwanza. Ndio maana yule mzee ameleta notice hii inaonekana nayo ya mwaka jana mwezi wa 4. Na wewe si ndio mwanasheria wetu? Na ukitoa notice inatakiwa ndani ya muda gani kama mtu hajavunja?
Ndani ya muda ambao unakuwa umetajwa anatakuwa yeye.
Hii mlitaja muda gani?
Umechukua nini na nini? Mbona tumechukua mbili?
Hii ya mwaka jana, hii ni ya kwanza, ile ni ya pili. Zote hazikutekelezwa.
Na hii notice ya kwanza imetolewa 2019. Mwanasheria, hii hapa ya pili. Hii ndio ya kwanza imetolewa mwaka 2019. Leo tuna miaka zaidi ya mitatu.
Sawa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hizi notice zote mbili, sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana ndani ya halmashauri.
Ndio.
Notice ikishatolewa, hii inatolewa na mkuu wa idara ya ardhi, mkuu wa division ya ardhi.
Sawa.
Akishaitoa, kama hakuna utekelezaji, anatakiwa iwasilishwe kwenye ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kuomba utekelezaji.
Mkurugenzi mwenyewe anasema ndio analijua hapa.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo mara baada ya kuja kujua kwamba kulikuwa na hii notice ambayo ilikuwa inamhitaji avunje, ni baada ya kupata notice ya kutaka kushtakiwa, tukajua kulikuwa na notice ilikuwa inashtakiwa.
Maana nyinyi kwamba hamjamwambia mtu wa ardhi. Wewe umesema kwamba mkiwa na jambo mnashirikiana nao. Huyu anasema notice hii yani kaijua naye mwaka huu baada ya kushtakiwa. Nani mkweli kati ya wewe na huyu?
Tu labda kwa namna ambavyo nimeeleza, baada ya kuwa muhusika hajatekeleza, tuliwasiliana na wenzetu wa kitengo cha sheria.
Tangu 2019. Tangu 2019.
Kwa maana kwa notice zote ilibidi tutoe tena na notice ya pili. Kwa hiyo naam.
Si ndio nasema yani 2019 mlitoa notice, haikutekelezwa, mkawataarifu kitengo cha sheria. 2021 mkatoa notice, mkawataarifu kitengo cha sheria. Wao hawakuchukua hatua yoyote, wakasubiri mpaka serikali imeshtakiwa ndio wanaenda nao. Si ndio maana yake? Mwanasheria, umemsikia afisa ardhi anavyosema? Anasema yeye amewapa taarifa tangu 2019.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda tuombe lazima Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hili ili tuweze kulifanyia kazi.
Radhi, kwa sababu hizi kazi zinafanywa na binadamu, tunaweza kukubali radhi yako, lakini leo si unajua serikali imeshtakiwa kule. Imeshtakiwa kwa uzembe wa nani? Si wa kwenu.
Tumefuatilia hiyo kesi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili iweze kuishi.
Mnafuatilizia sawa. Na inawezekana, ingawa sio wewe, inawezekana ndani huku huku ndio anamfundisha yule nini cha kufanya. Kwa sababu kama taratibu zote za kisheria mnazijua, ilikuwa mfungue mapema, mkazie hukumu, twende tukabomoe. Saa nyingine sisi wenyewe humu ndani ya serikali tumeenda kumwambia nenda kafungue kesi hii. Kwa hiyo ndio maana huko mitaani inaonekana huyu bwana ni mkorofi, katuweka mfukoni serikali nzima. Hajatuweka mfukoni, hana mfuko wa kujaa sisi wote. Kwa hiyo naomba kwamba mfuatie hiyo kesi, na hiyo kesi ikiisha fungueni nyingine au anzeni kufungua nyingine ya kukazia hukumu.
Sawa Mheshimiwa Mkuu.
Tizameni kwa matakwa ya kisheria. Kwani inatuzuia?
Nzuri.
Haizuii. Kafungueni kesho kesi ya kukuza, yani ya kukazia hukumu, twende tukavunje hizo nyumba alizoendeleza.
Sawa Mheshimiwa.
Zile za jinai mbili ziko pale pale, si ndio jamani? Haya.
Ndo peke yake, yuko na mama mwingine.
Vitatu mheshimiwa.
Viko viwanja vitatu.
Vitatu.
Ndio.
Tumekuelewa. Hii ni serikali ya Watanzania. Wanyonge wana haki, matajiri wana haki.
Matajiri, msitumie utajiri wenu vibaya kuwanyanyasa wananchi. Serikali ipo, tutaendelea kuwatetea.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.